229 unatuma jumbe 07200 229 unatuma jumbe ukitakia timu yako ushindi. Fundi wa mitambo, swala yako sawa kabisa.
Tulikuwa naye Chima Ndoi alituma rafa kitambo kidogo tu, akasema namna, akasema Mboko Milemba 27 Menga Moni Nyasa naye anza anatakia timu ya Barcelona ushindi.
Aha.
Twende samba.
Haya, fundi wa mitambo kisha kwamba
Tuangalie mashabiki tafadhali, tutoke karibu na hizo tutoke karibu tu hapo na reception, manake kuna shida na mtandao wetu kwenye microphone. Tafadhali tusogee nyuma hapo.
haya, kumbuka tuko live kwenye kurasa zetu, Mheshimiwa Omboko Milemba, Mheshimiwa Dick Maungu Press, tuko ndani kwenye hizo kurasa kwenye Facebook, ukiangalia pale mambo yatakuwa mazuri. Otundo, tafadhali shuka ili tuweze kupiga kipindi cha pili tukiwa pamoja. Haya, anageuza hapa Eto, anabadilisha badilisha, anaangalia apige wapi kijana, jezi nambari 14 timu ya Biol. Anapiga hapa chekecha ya kwanza, wanapiga pasi za kuonana, anabadilisha mtabeni katikati ya uwanja, mwana Barcelona anachukua, anaangalia apige wapi, jezi nambari 7 mwana Barcelona huyu anaingia taratibu, huyu ni Josephat, anaingia vizuri, lakini anapatikana, piga kule wapi? Goalkeeper anashika ule mpira. Wakati huo referee anasema alikuwa ameotea, alikuwa panda kwenye ardhi ya wenyewe bila idhini. Wakati huo kuna mchezaji anaenda chini. Timu hii atakuja kwanza hapa, jezi nambari 12 mgongoni, anapiga juu juu, anainuka Wilba katikati ya uwanja, wanakuwa wametulia kabisa, wanapanda taratibu, wanainuka vizuri. Hawa ni wanabio gamba la kifua, anajibu hapa, anakuja mzima mzima huyu kijana Eto, lakini mpira ule unamzidi maarifa, unatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa faida ya timu hii ya Barcelona. Watakuja kurusha kwa haraka, jezi nambari 3 anarusha hapa, mtu mzima anabadilisha badilisha huko mitambo, angalia apige wapi, anapiga huku, lakini mpira unatoka nje, unamzidi maarifa. Muite huyu kijana Babu Harrison, Babu Harrison atakuja kurusha hapa jezi nambari 3, bila shaka siku yoyote muite Minala Paul. Paul anajipinda kama upinde, kisha anarusha kule mbele, piga kwa kichwa hapa, mpira unatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurusha tena faida ya timu ya Barcelona. Anakuja kurusha kwa haraka, anajipinda kama upinde, anaangalia piga wapi, anapiga kitu kanzu hapa, kitu kizuri, lakini mpira unakuwa mwingi, unatoka nje.
Hali kadhalika mwenzangu tunaye msanii Blackie, na usisahau pia bado tunaye tu msanii wetu ambaye ni mkongwe tu Patras Mankale Kaloto Stars yuko ndani.
Yupo nasi.
Ukiangalia kofia yake utadhani kila wakati mimi husema Mungu usinione. Mungu usifanye nini?
Patlas Mankale akakupatia wimbo kama gani na gani?
Patras.
Patlas Mankale akakupatia wimbo kama gani na gani, kaka Jeff?
Hey. Wacha tu nitakupatia.
Haya. Wanakuja kupanda hapa vizuri, wanainuka hapa. Kumbuka ni Emuhaya na Luanda mtawalia. Emuhaya na Luanda mtawalia. Piga kule juu, anabadilisha hapa, anapiga huku juu. Asante sana Otio, asante sana. Siku zote huyu super kwa ametambaa sana hii Disemba, litambaa kusini, mimi nikaenda magharibi, leo kutana hapa. Piga hapa vizuri, goalkeeper anashika hivi, anatulia, anapiga piga hapa, chenga ya kwanza, chenga ya pili, anabadilisha.
Vaida huyu.
Huyu ni mwana Barcelona, anapiga hapa kisha mtu mzima bapa, piga kando, anabadilisha badilisha huko, lakini mpira unatoka nje, inakuwa ni goal kick.
Vaida. Vaida anaingia.
Mwite referee Okulu, anasema mambo sawa. Kama ndio unaingia, tuma jumbe, ingia kwenye Facebook pale, tutafute kwenye kurasa zetu pale, Mheshimiwa Dick Maungu Press, ama tutafute pale Honorable Omboko Milemba, tutakuwa tunakupata visawa sawa zaidi na kusoma jumbe yako ukitakia timu yako ushindi. Kumbuka ni the 5th edition ya Anyole Super Cup, tukiwa tumetulia chini hapa kuhakikisha mambo yako sawa. Kidogo niseme chini ya mataa.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji, tunarejea ndani ya kipindi cha kwanza la michezo. Jina langu Tajiri Maskini hadi kwa hivi sasa hakuna leo lango la mwingine msikilizaji, anakwenda kule chini jezi nambari 2 upande la timu la vijana wa Luanda pale mwite pale BEE ALL Stars kunradhi. Mwite pale jezi nambari 2 anaitwa pale Nelson. Anaanza pale jezi nambari 4 msikilizaji, anza tena kwa haraka haraka tena, cheza katika la kwanza la mwili, badilisha kule katikati mwa uwanja, piga tena kwa kichwa vijana wa Barcelona, jibu tena kwa miguso msikilizaji, nipe nikupe, anachenga la kwanza la mwili, anakwenda kule chini, refa anasema pale ni kabu ile msikilizaji hapa.
Sawa.
Oho, kwanza
Haya, tuone mambo itakuwaje pale mpenzi msikilizaji.
tajiri maskini, wacha ni.
Asante.
Msikilizaji, tuone mambo itakuwaje ndani ya matangazo ya moja kwa moja. Anachukua pale vijana wa Barcelona, jezi nambari 7 anaitwa pale Beki Mchumana, msikilizaji, aleta kwa kichwa. Anaanza pale mpenzi msikilizaji, vijana B All Stars anaitwa pale jezi nambari 9, chenga la kwanza la mwili badilisha anga lake wapi pale mita mbili msikilizaji, legeza tena jezi nambari 8 msikilizaji, nipe nikupe, anatanua gula kila kule ya kushoto, badilisha pale ngome lakini refa anasema vipi na kwa kabu ile tuone mambo itakuwaje. Ni kipindi cha kwanza la michezo bado kwa hivi sasa kuna liona lango la mwingine, anachukua pale kwa haraka haraka vijana wa B All Stars mpenzi msikilizaji, anachukua toa 1 2 3 hivi hivi, anarudi nyuma kwa nyuma, anaangalia wapi kule katikati mwa uwanja, refa anasema tena kazi, anapiga kule katikati mwa uwanja, nipe nikupe, jezi nambari 6 anakata na hata tena kumsaka 14 jezi, anachukua pale vijana wa Barcelona, mwita pale kijana.
Mambo ni mengi. Barcelona wako juu sana, wako na possession au kumiliki wa mpira 70% na Be All Star wako 50%.
Haya. Wenzangu kulikoni huko upande wa pili siwapati. Wanapanda sasa ni Be All Stars huko, lakini kule nyuma kabisa wanakataa mabeki wa kikosi kizima cha Emuhaya waite Barcelona, mpira unazidi unatoka nje. Jina langu ni Kaka Jeff, bado nao tu watangazaji waliobobea. Mwenzangu ukiwa tayari niambie, nifahamishe.
Santa msikilizaji, anaanza tena kwa haraka haraka pale mpenzi msikilizaji kule.
Pandisha, pandisha mizuka, pandisha.
Anaanza tena pale vijana wa Barcelona mpenzi msikilizaji kule pembezoni, mpira unarushwa kuelekeza timu ya lango la vijana wa Be All Stars. Pia tena kwa kichwa na kumsaka 11 jezi msikilizaji. Pembezoni karibu na mstatili, chenga la kwanza mwili kwenye lango na mara inaletwa na mara nini unakata na mara unakata tena msikilizaji hapa. Vijana hawa wanacheza pale vizuri vijana wa Barcelona msikilizaji. Anaanza tena vijana wa Barcelona jezi nambari 3. Anachenga la kwanza la mwili, badilisha tena vijana wa Barcelona, anamuita pale kijana huyu anaitwa Munala Paul. Chenga la kwanza la mwili badilisha, anamsaka jezi nambari 8 msikilizaji kule pembezoni, mwita pale kijana Apollo. Apollo chenga la kwanza la mwili badilisha tena pale pasi ni Cherezi, anamsaka jezi nambari 6 3 Solomon. Mpira unakuwa kwa Komingo na paa juu kama mtamapaji wa ngano utakuja kudhani hapa ni nyani ya mgonda, mpira unatoka nje. Anachukua tena kwa haraka haraka pale vijana wa Barcelona mpenzi msikilizaji, jezi nambari 3 anaitwa pale Munala. Munala tena kwa haraka haraka anachukua pale ngoma ile upande la vijana wa Barcelona, anachukua tena ngoma ile msikilizaji na kwenda kulirusha kuelekeza timu ya lango la vijana wa Be All Stars. Anachukua ngoma ile kwa haraka haraka tena, mpira unarushwa kuelekeza timu ya lango la vijana wa Be All Stars, juu kwa kichwa kwenye lango la nakataa tena vijana wa Be All Stars. Tuliza kule Matulinga msikilizaji, nipe nikupe, jaribu kufungua 11 jezi, anaitwa pale kijana Babu. Babu anachukua pale ngoma ile msikilizaji, pembezoni kwa yule kuna lakini unakataa kataa, jezi nambari 13 anaingia tena kwa haraka haraka, yuko chini pale upande la timu la vijana wa Barcelona, anaingia vizuri sana mchezaji upande la timu la vijana wa Be All Stars, jezi nambari 10 anaitwa pale Okia Josephat. Kwa haraka haraka msikilizaji, anafanya tena kona la kwanza, tena kona la kwanza, sikiza kule kona kuelekeza timu lango la vijana wa Barcelona, anachukua tena kwa haraka haraka vijana wa Be All Stars msikilizaji, chenga la kwanza la mwili, refa anauliza anatakaje, refa anasema leta kitu kwenye lango la timu la vijana wa Barcelona. Sikiza pale ngoma ile inaletwa kwenye lango na mara gani kwa baka kaka kaka wanakataa tena kata msikilizaji, upande la timu la vijana wa Barcelona, chenga la kwanza la mwili, anamtaka jezi nambari 9, nipe nikupe, laza safi kinaletwa kwenye lango na mara gani kule letwa mimi abalakika ngere na wana katana kuweza kuondoka katika eneo lake la hatari 12 jezi mwite pale kijana Odinga, anatuliza vijana wa Barcelona, anachukua tena ngoma ile mpira toka nje msikilizaji, inakuwa pale ni kona. Nazidi kusema ni asante sana kwa wale ambao wanazidi kujumuika nasi ndani ya matangazo ya moja kwa moja, ikiwa bado Barcelona 0 vijana wa Be All Stars 0 msikilizaji, unapata pale kona kwa haraka haraka vijana wa Barcelona kuelekeza timu ya lango la vijana wa Be All Stars, anachukua toa moja tatu hivi, refa anasema leta kitu kwenye lango kule, leta anapiga kule kile msikilizaji pale kina vinga vinga msikilizaji, anapiga kule shambulizi inakwenda pim pam pim pam pim pam, unapata pale goli la kwanza msikilizaji, upande wa timu la vijana wa Barcelona, ikiwa ni kipindi cha kwanza la michezo, wanapata pale goli la kwanza msikilizaji la kuweza kuongoza.
Cheza pale vizuri, lakini kitu kinaingia ndani msikilizaji, goalkeeper anabaki kuwa amedua dua. Niko na watangazaji wenza ambao pia watakuwa wanachukua ushukani msikilizaji. Punde tu dakika zangu 5 zitakazokuwa zikitamatika. Anaanza tena msikilizaji, vijana wa BE All Stars, jezi nambari 10 kule katikati mwa uwanja msikilizaji. BE All Stars anaanza pale, kijana huyu Josephat anatuliza matulinga pale nyuma kwa nyuma, chenga la kwanza la mwili badilisha tena, ngezi kinaletwa kule pembezoni msikilizaji, nipe nikupe, anajaribu kwa miguso vijana wa Barcelona, lakini wanatamba vijana wa BE All Stars tena kwenye lango na mara kule offside, kisha Robesa katika eneo lake la tano msikilizaji hapa anaanza pale tena kwa haraka haraka pale goalkeeper msikilizaji, kisha Robesa katika eneo lake la tano msikilizaji. Basi tuone mama itakuwaje, maana kwa utamu ngoma ndio burudani tosha mpenzi msikilizaji. Anaanza kwa goalkeeper kwa haraka haraka, anachukua moja tu mbili tatu hivi, akirudi nyuma kwa nyuma msikilizaji, anaangalia kwa wapi, anaangalia kule katikati mwanja. Refa anasema vipi, nilimwambia wewe ndio chapa lile ngoma tena itakuwaje, unampa tena mwingine. Anapigwa tena pale kaje msikilizaji, tena kwa haraka haraka. Upande la timu la vijana wa Barcelona. Mwite pale goalkeeper Angaya Nelson anapigwa pale kadi msikilizaji, anachukua tena kumpisha mwenzake. Refa atakuwa anaamua vipi ndani ya kipindi cha kwanza, ikiwa bado magoli ni 1-0. Anachukua pale kwa haraka vijana wa Barcelona. Barcelona msikilizaji wanachukua hatua moja tatu, refa anasema piga kule Matulinga katikati mwanja, katikati kule inaletwa Mtulinga na Matulinga inaletwa msikilizaji, anapiga kule ndefu kumsaka jezi nambari 10.
Kwanza kwa mujibu wa producer wangu ananifahamisha dakika za kwako 5 zimekwenda. Dakika za kwako 5 zimekwenda, kwa hivyo basi tumkabidhi mwenzako hapo.
Anashukuru sana basi msikilizaji, niweze kumshukuru kumpongeza mwenzangu na basi niweze kumpa mwenzangu kipaza sauti ili mradi aweze kupa kipindi cha kwanza la michezo ndani ya matangazo ya moja kwa moja.
Asante.
Bila shaka yoyote ile ni fainali ya kipekee ya kombe la Anyole Super Cup ambalo linaandaliwa katika uga huu wa Emuhaya, na tayari jinsi mambo yalivyosimama ni kwamba Barcelona FC kutokea sehemu ya Emuhaya tayari wamekwisha lamba kimia bao moja, huku wenzao waite wana BE All Stars kutokea haya maeneo ya eneo bunge la Luanda nao bado hawajapata kitu. Mpenzi msikilizaji, kumbuka nafahamika kwa majina Presenter Mike, mtoto wa kiume. Ukinitafuta katika mitandao yote. Kulamba kimia, wavu katikisika, hesabu ikawa nzuri. Najua kwamba alipo mkufunzi Mwita Franco mwalimu ametabasamu, anatabasamu sana, anasema kwamba asante vijana wangu. Bila shaka yote, mpenzi msikilizaji, anazidi kuonyesha ukakamavu, akaeleza vijana wake tufanye hivi, tufanye hivi, akizidi kuwapa wasia na jinsi wanapiga kazi. Kitu kinajibu pale katikati ya mduara, mpenzi msikilizaji, mwana Barcelona kidogo safari inakatizwa kwa wepesi zaidi, hasa tuende, lakini vidogo hivi vijana wa manjano hao ukipenda wana Barcelona wanajaribu kudhibiti, lakini waite Luanda ukipenda Biol wanazidi kujipanga, lakini nakataa kata kata katikati ya uga, vijana watatu chini ya zulia hili, itakuwa vipi? Kichwa kinajibu kwa faida mwana Barcelona, kichwa mara ya pili, nani mgongoni, mwite nani huyo? Johnston anafyatua fataki ile, anatoa katika eneo la hatari. Bila shaka yote, kumbuka kwamba ni kipindi cha kwanza, fainali ya kipekee kombe lake ukipenda Anyole Super Cup. Apiga fataki kule goalkeeper. Anapiga fataki kule goalkeeper, anapokea kile kitu, mwita Bruno Mandu, anaanza haraka. Penzi msikilizaji, piga pale katikati ya uga kidogo, safari na katizwa, kichwa kinajibu, tuliza, ingiza wapi, kichwa kinajibu, beki anajipanga upya katikati ya uga pale, tingiza kile kitu, itakuwa inafanyika vipi? Kumbuka kwamba mpenzi msikilizaji, upo katika matangazo moja kwa moja kupitia bila shaka yeyote, matangazo yanapatikana katika mitandao ya kijamii pale Dick Oyugi Maungu Press, ukipenda Dick Maungu Press na vile vile Omboko Milemba Press, na kisha hatari go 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 go, wapi mpira ule unatoka nje, kona inahesabiwa mpenzi msikilizaji. Wana BE All Stars wanahakikisha kwamba nao pia wanafanya kazi ziada angalau kuweza kujipa bao, angalau kuweza kujipa bao. Bila shaka yote mpenzi msikilizaji, la kusawazisha kitu kile kinaenda kuchongwa. Yupo hapa tano mgongoni, anakuja go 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 go.
Vinajaa nje, mpenzi msikilizaji. Soka, utamu wa soka siku zote ni mabao, na tayari la kwanza limepatikana. Vijana wa Biol wanajaribu kujikakamua angalau kuweza kupata bao la kusawazisha, angalau wakienda kupiga unyunyu, angalau wawe na wamesawazisha mambo, lakini hapa bado mambo bado. Anasema siku zote mambo bado. Haya, pale mwana Barcelona anaingia 12 mgongoni, mpenzi msikilizaji, nani yule? Kidogo mpira ule anatoka nje, utakuwa na kurushwa. Mara ya kwanza kabisa unajiunga na matangazo haya, kumbuka kwamba ni kombe la Anyole Super Cup ambalo limeweza kufadhiliwa kiukamilifu na wabunge wetu wapendwa zaidi kutokea kaunti hii nambari 038. Mbunge wa awamu ya pili eneo bunge la Emuhaya mwite Omboko Jeremiah Milemba, na vile vile mbunge wa eneo hili ukipenda gatuzi dogo hili la Luanda afahamika kama Paso Dick Oyugi Maungu. Tunasema asante sana kuweza kuleta utangamano, ushirikiano na upendo miongoni mwetu. Shukrani za dhati. Haya,
Kwanza mwenzangu, dakika za kwako 5 zimekwenda.
nasema shukran,
Dakika 30 za mchezo kipindi cha kwanza zinakatika hapa.
nasema shukran wakati napokeza mwenzangu hapa, takuwa nampokeza Samba.
Asante.
Wanachukua hapa vijana wakiwa wametulia. Mwite Bruno Mandu. Mandu anapiga kitu juu juu vizuri, anabadilisha hapa taratibu, anaangalia apige wapi, anabadilisha hapa vizuri, anapiga hapa kizuri kitu taratibu. Wanaingia Barcelona, wanacheza vizuri sana wa vijana wa Emuhaya Barcelona chini ya ukufunzi wake Franco akiwa ndiye mkufunzi mkuu katika timu hii kuhakikisha kwamba mambo yako sawa. Nikiangalia pande ya pili, Be All Stars wanazidi kujituma kuhakikisha kwamba hali iko sawa. Kumbuka hapa ni Luanda na Emuhaya, Mheshimiwa Dick Maungu akiwa ndiye mwenyeji, kimkaribisha Mheshimiwa Jeremiah Omboko Milemba hapa hapa. Vile vile tunao wageni mbalimbali, ma MCAs ambao wote wako hapa, tulikuarifu watajaajaa hapa na tayari wako ndani wengi sana. Mambo mazuri sana. Asante sana Kelvin Mwangu, umetua hapa hiyo juzi, hiyo jana na hiyo juma nzima umekuwa Mumias.
Bila kumsahau Rodi.
Huyu Kelvin Mwangu ukimwangalia kule Mumias alikuwa amevalia pamba safi, pamba safi kabisa. Akapiga shughuli ko na leo hii yuko hapa kuhakikisha kwamba anaangalia talanta ambazo ziko hapa. Asante sana Bishop Tony Kwea. Hey, mambo mazuri. Inapigwa hapa vizuri. Kumbuka mechi ya kwanza wazee kati ya Emuhaya na Luanda. Luanda iliweza kuishinda Emuhaya mabao 5-3. Kisha mechi ya pili ikafuata Green Starlets pamoja na ile timu ya Golden Ladies ambapo walitoka 2-2 sare ile, kisha matuta ya penalty Green Starlets ikaweza kuishinda timu ya Barcelona. Hapa tuko sasa mchezo wa mwisho finali kiume, Be All Stars pamoja na Barcelona. Wakati wote nitakuwa napatia pasi Nyerezi kwake Otundo Joseph aweze kukupigia zake tano hapa. Anabadilisha hapa jezi nambari 12, anaishika Amsta Kimbo, anaangalia apige wapi. Haya, anabadilisha badilisha hapa. Haya, kuna simu hapa kwenye studio. Haya, mambo mazuri. Anakuja kupiga pa Eto, namuona anashika Amsta Kimbo, anatulia. Franco anawaambia wenzake wekeni ukuta. Haya, sikiza hii. Wanakuja kupiga kitu hapo. Nusura. Nusura tulikuwa tunahesabu mambo mengine hapa. Tuseme hapa 1-1. 1-1. Nusura tuseme hapa 1-1. Nusura tuseme hapa 1. Sikizia kona hii. Napiga kona hii kisha nipatiane pasi Nyerezi. Sikiza kona hii. Kona hii. Sikiza kona hii. Watakuja kuchonga bila shaka mchongo huu ni hawa Be All Stars. Mashabiki wamejaa hapa sisi.
Nitakupatia takwimu.
Hakuna pa kutema mate. Ukiangalia juu ya matangi, ukiangalia juu ya zile choo ama zile nini zetu za msalani hapa, mambo ni mazito.
Nitakupatia.
Piga hapa kichwa kinaparaza hapa taratibu. Wanapiga hapa lakini piga kitu hafifu. Piga kitu hafifu, anaguza kitu hafifu hapa. Tajutia sana manake nafasi kama hizi huwa nadra sana.